Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Liwale mkoani Lindi, hususan wakata ya Kichonda, wapo kwenye mgogoro na askari wanaolinda hifadhi ya pori la Selous, wakidai vitendo vya unyanyasaji wanavyotendewa na askari hao wanapokuwa kwenye doria.
Wananchi hao wamewaambia waandishi wa habari kwamba vitendo hivyo ni pamoja na kushikiliwa kwa muda mrefu kwenye vizuizi vinavyowekwa na askari hao, kuendesha upekuzi wa kushtukiza kwenye makazi yao bila taarifa kwa viongozi wa serikali za vijiji, pamoja na kuadhibiwa. Wamesema vitendo hivyo ambavyo mamlaka za juu wilayani na kwenye halmashauri zimeshajulishwa vimekuwa vikishamiri kwa kiwango cha kutishia uhasama baina ya pande hizo mbili. Hivyo wanaiomba serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuchukua hatua stahiki haraka.
Hata kama njia Liwale sio zaidi ya mara moja au mara mbili, wakikaa askari wa wanyamapori ukishawakuta huwezi kutoka hata kama masaa 3 au masaa 4, utapigwa na bila malipo aina yoyote, na wao wataondoka na wewe utazidi kuteseka kama wanavyotutesa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kusema kwamba askari wa wanyamapori Liwale wanatubabaisha tena vya kutosha mno.
Pale center Liwale mjini watoka wakakae mapolini, madamu wao ni wanalinda miwe, yani wanalinda tuseme wanyamapori, umeona. Kwa hiyo wao wakakaa kule kama kule, kwa sababu wanavyokaa huko wanakuwa wanatutamani hadi sisi, kwa sababu wale kazi yao inawezekana ni kuua wanyama. Kwa hiyo sisi binadamu wanatufanya kama wanyama.
Wanatokaga jioni, wanafika maeneo ya wanapita mji huu kidogo tu wanaweka geti. Kwa maana wananchi mnaenda shambani, sijui mnatoka Liwale kununua bidhaa yoyote, mkifika pale mnawakuta wale wamekaa kwenye geti pale. Ukifika pale kwambia haya, lala chini, hakuna kwenda safari yako mpaka sisi tutavotoka.
Wanakaa wale saa 2, sisi saa 2 bado tunarudi mashambani. Ukifika pale wao wanatakiwa ukae mpaka saa 11 wanavyotoka wale. Na pale kama una simu unanyang'anywa, kama una shoka unanyang'anywa, kama una upanga, yani wanakuacha wewe kama ulivyo.
Kwamba kama serikali yetu ingejua kwamba imemwakilisha mwana serikali mmoja huko pale kijijini, serikali wangepita mpaka ofisini kwangu, bwana tuna mtu tunamhisi hili hili hili, basi mimi nilikuwa natoa taarifa kwamba sasa twende huko mahali kwa kutoka tukio ili twende kufanya hiyo kazi mlikuwa mmefikia. Lakini wao hicho kitu afanya.
Alafu askari wa wanyamapori wana sheria zao, lakini wanavuka sheria ambazo zimeagizwa na serikali. Wao ni askari walioajiriwa na serikali na dhumuni lao kufanya vile walivyoagizwa, lakini wanafanya tofauti na serikali ilivyowaagiza wao.
Mkuu wa wilaya hiyo Ephraim Mbaga amekiri kupokea baadhi ya malalamiko ya wakazi hao na kusema kamati yake ya ulinzi na usalama imekuwa ikifuatilia kwa kina taarifa hizo na kuchukua hatua, kwani wilaya hiyo inakabiliwa na matukio mengi ya ujangili. Alikumbushia namna hatua zilivyochukuliwa wakati askari wa wanyamapori walipovamiwa wakiwa katika upekuzi kijiji cha Kichonda, ambapo katika kujilinda askari hao walifyatua risasi iliyompata mwenyekiti wa kitongoji hicho Abdillahi Njonjo, hivyo kupoteza mkono wake wa kulia, na hivi sasa shauri lake liko mahakamani ili kubaini ukweli wa jambo hilo.
Tu mahakama inapoendelea na shughuli zake, bado sisi tunachokifanya tunaendelea kuwatafuta baadhi ya askari wanaoweza kukiuka taratibu za utendaji wao. Popote pale tutakapompata askari ambaye anawanyanyasa wananchi wetu, hatutamvumilia. Lakini tunawapenda sana wananchi wetu, lakini pale inapofika mahali wakawa wanavunja utaratibu, wakaamua kushiriki vitendo viovu vya ujangili, naomba na mimi niseme bayana, serikali haitawafumbia macho.